Karibu tena mtazamaji kwenye runinga ya Hope Channel Kenya kwenye uchambuzi wa Biblia. Tulipokuwa tunaenda mapumziko, tulikuwa tunaongea juu ya tabia ya Mkristo. Na tukasema kwamba kuna watu ambao watu wakikuangalia ama watu unaohubiria wakikuangalia, wanaangalia mambo fulani wanashindwa, je, Mkristo anastahili kuishi vipi na ama tabia yake inastahili iwe vipi? Sasa inakuwa vigumu kuhubiria watu kwa sababu tabia zako haziambatani. Kuna siku tulikuwa tunaulizana, je, tukiweka madhabahu nje ya lango lako ya gate, alafu tuseme wewe ndio unapanda pale uhubiri hapo kwenu. Mtazamaji, sijui kama unaweza hubiria watu wa pale kwenu, kwa sababu watu wa pale kwenu wanakujua.
Fika.
Hapo sasa tunataka kujua, jiulize wewe mwenyewe, je, unaweza hubiri hapo nje ya lango lako? Na kama unaona hauwezi, jichunguze. Mwalimu Lamek.
Ehe, hapo sasa nadhani mtazamaji kaanza kujihoji. Hebu nilete picha halisi ya kwamba nilikuwa nimeuliza swali, nitoe jibu, na pia najua walimu wenza watakuwa na mengi ya kuzungumzia.
Ndio.
Japokuwa sisi si wakamilifu, inabidi huduma iendelee.
Ndio.
Kwa sababu mtizame mtu kama Petro. Petro hakuwa mkamilifu, si ni kweli? Alikuwa kigeugeu, msemo wa wahubiri wengi.
Sana.
Kwamba Petro alikuwa kigeugeu sana.
Hata Paulo alimwambia hivyo, Galatia 2:11.
Ehe. Sasa huyu kigeugeu, hebu tazama, pamoja na ugeugeu wake bado Mwenyezi Mungu alimtumia.
Naipenda hiyo.
Angalia alivyokufa.
Tunaona alivyokufa, bado Mwenyezi Mungu alimtumia.
Hakufa kama kigeugeu, amekamilishwa.
Alikuja kubadilika. Kwa hivyo japokuwa ya kwamba sasa hapo haitoki hilo linakuwa jambo si la wale walioko nje wanaokutizama wewe, inabidi sasa ni la wale wa ndani.
Amina.
Ya wale wa ndani kuna watu ambao kweli, kusema kweli, labda mtazamaji anaangalia pale ni kwamba anatafuta kuhubiri lakini haoni kama anaweza kuhubiri kwa sababu ya changamoto. Tumaini ni kwamba japokuwa unazo changamoto hizo, neema ya Mwenyezi Mungu inakutosha.
Inatosha.
Hiyo neema itakubadilisha vile ilivyombadilisha Peter, ilivyombadilisha Tomaso, ilivyobadilisha kina Filipo. Wanamwambia hebu tuonyeshe Baba na inatosha. Na Yesu anamwambia jamani, nimekaa na nyinyi muda wote huo hamnifahamu.
Hamjanijua nyinyi, hamnifahamu.
Mambo kama hayo. Kwa hivyo ni jambo la msingi kwamba japokuwa sisi si wakamilifu, kwa kiwango ambacho Mwenyezi Mungu katupatia nuru, hebu fanya kazi kwa nuru hiyo.
Ndio. Hiyo uliopewa.
Ule mwanga ulionao.
Mwingine anaweza akaona makosa, lakini kama Mwenyezi Mungu hajakufunulia hayo makosa, wewe zidi kufanya nini? Zidi kwenda mbele ukijikita pale, ndiposa hata wale unaowahudumia. Sasa lengo, swala la Mwalimu Jake aliloleta upendo linaingilia pale kwamba kama unawajali, hakika hata utajali ukamilifu wako.
Amina. Unajua tunajengeka kutoka imani hata imani. Endelea mwalimu.
Mwalimu, labda niongeze tu jambo kidogo pale. Yohana 4, Kristo anapomhubiria yule mama katika kisima cha Yakobo. Baada ya yule mama kugundua Kristo ni nani. Unajua uokovu si, kwa kizungu anasema salvation is not instant. It is a process.
Si papo kwa hapo.
Si kitu cha kufanyika papo hapo. Lakini yule mama, angalia kitu anachofanya. Anaondoka mara moja, anaenda kumshuhudia Kristo. Kule kujua tu. Kristo anamruhusu aende ashuhudie, kwa sababu Kristo anajua pole pole jinsi anavyoendelea kuhusiana nami
Ndio.
Nuru,
ndivyo watazidi kubadilika na kukua pole pole. Kwa hivyo tusiwawekee watu vikwazo eti kwamba hawa wana mrengo huu, hawa wana mrengo huu, hawa wanafanya hivi.
vikwazo. Lazima ufike mahali fulani.
Lazima ule hivi, lazima unywe hivi, lazima uvae hivi, lazima usome vitabu 100.
Lazima ujue mafungu 50 ndio tunatembea na wewe.
Katika Wakorintho wa kwanza 3, Paulo anazungumzia jambo hilo hilo.
Ndio.
Na alikuwa ameenda katika lile kanisa akapata kuna mirengo fulani. Watu wanasema sisi ni watu wa mrengo
Wewe
Apollo.
wa Apollo, sisi ni watu wa mrengo wa Paulo.
Apollo. Sisi ni wa Paulo.
Kisha
Nini unatuambia nini? Sisi ni watu wa Paulo.
makanisani utapata kuna watu wanasema sisi ni watu wa kwaya fulani, sisi tunapendelea kwaya fulani. Siku ambayo kuna hafla unasikia lete muhubiri fulani, usimlete muhubiri fulani, atumpende huyu, ana vichekesho sana, huyu ndiye ameshika injili, huyu ndiye amesoma roho ya unabii. Huo ni mchezo, ni upuzi, kwa sababu Paulo anasema mimi nilipanda, Apollo akapalilia, amenyunyizia maji.
Amenyunyuzia.
Kwa hivyo
Kazi moja tu.
Anayekuza kazi ni Mwenyezi Mungu.
nani amefanya kazi kubwa kuliko mwingine?
Hamna.
Mungu
Manake nisingepanda, asingekuwa na cha kunyunyizia.
Si ndio?
Kabisa.
Asingenyunyizia, basi lile pando lingekufa.
Kabisa.
Kwa hivyo kila mtu ana mchango wake, hata uwe mdogo kiasi gani, na aheshimiwe, na huo mchango wake pia uchukuliwe, Uongeze kwa yale mengine.
Amina.
Mwalimu, pasipo kusahau Matendo ya Mitume 2.
Mm.
Wakati sasa Yesu amepaa, aliwaambia wanafunzi ambao hawakuwa wakamilifu kama mimi na mtazamaji anavyonitizama, japokuwa alikuwa kwenye shamba la Bwana, kwambia nendeni Yerusalemu na pale mtangoja nguvu za Mwenyezi Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu.
Mm. Ndio. Mm.
Wakabaki wakiomba. Kwa hivyo hata sisi pia pamoja na udhaifu wetu, hebu tusiongee kuhusu maombi, bali tupige magoti kweli na tuombe
Mm. Na unakuta walipokaa pamoja kabla hata Roho Mtakatifu aje, walikuwa wameanza kuona makosa yao.
kabisa.
Wakaanza kuona Sitati anajipenda, hapendi watu wengine.
Wakaanza kutubu.
Wakaanza kuona fulani yeye anapenda kukosoa watu sana. Wakaanza kukubali makosa yao. Mwisho wakaanza kuwa watu ambao wana unajua ukisoma Matendo ya Mitume 2 mstari wa kwanza, ukisoma King James Version wanasema, and when the day of Pentecost was fully come, they were in one place of one accord.
Once. Mm.
Sasa unakuta kwamba kuna ile hali ya
Kwa umoja,
Umoja na uwiano.
umoja.
kuelewana katika jambo mnalotaka kulifanya.
Ukisoma Filipi 2:2 inasema, ijalizeni furaha yangu, muwe wenye nia moja,
Nia moja,
Nia moja.
wenye mapenzi mamoja, mkinia mamoja.
mkinia mamoja.
Hapo tukifikiria hapo basi tumefikia katika hali sawa ama hali ambayo fika ya nini, ya kwenda kuhubiria watu wengine.
Mwalimu, usisahau, japokuwa tumefikia hapo, huyu Petro vile ulivyomnukuu katika Wagalatia alikuja kuyatenda haya bado wakati wamesha imeshatendeka.
Ndio. Wagalatia 2:11 ameenda kufanya tena mambo mengine.
Kwa hivyo tujue ya kwamba japokuwa kuna ubinadamu, kuna ule ubinadamu, hakuna mtu amefika mbinguni kusema kweli.
Ndio. Hakuna.
Na tuwe Wakristo.
Hakuna mtu anaamka asubuhi anaenda mbinguni anarudi.
Na tuwe Wakristo. Ndio maana Yesu anasema watu kupitia kwa Yohana anasema watoto wangu msitende dhambi. Lakini mtu akitenda dhambi kumbuka kuna nani?
Tunaye
Kwa hivyo tusije vile mwalimu amesema tusije tuka sasa sisi
Mwalimu Tabnacha, kuna rafiki yangu tunapoongea hapa, kuna rafiki yangu fulani mchungaji anasema hajui tumefika wapi, na yeye pia ana hizi leseni. Sasa kuna mahali inaitwa social capital. Unajua naisema kwa kizungu kila saa ndiye ajue tuko wapi.
mimi nitatafasiri mtaji wa kijamii.
Mtaji wa kijamii.
Sasa mtaji wa kijamii haswa, hebu tutajie. Unajua ukiangalia katika Mithali 22 mstari wa kwanza anasema jina nzuri.
Mwalimu unataka Ni kama ni nzuri hata ni heri hata.
Ni heri, mwalimu inasema heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu.
Angalia hapo. Kumbe jina nzuri mwalimu lina maana kubwa sana haswa katika kazi ya Mwenyezi Mungu kwa jamii.
Takushinda Range Rover.
Nafikiri ndio maana yake hiyo.
Na kuwafanya watu waamini.
Ndio.
Unajua nilivyokuwa naangalia hili somo, mimi nilikuwa naliangalia katika mantiki hii kwamba kuna watu wameharibu jina la Wakristo hapa nje.
Kweli?
Na Mkristo anafaa kuwa mtu mzuri, mtu ambaye anaambatana na mambo ambayo Kristo alisema tuyafanye. Hapa nyuma tumeangalia upendo, tumeangalia sasa kuna watu ambao ni Wakristo sawa, lakini hawataki kujipatia shughuli.
Mtawatambua kwa matunda.
Mathayo 7:20.
Ndio, hawataki kujipa shughuli. Sasa wewe unautumia huo Ukristo, wewe unataka uombeombe tu. Wewe sijui wewe nisaidie, wewe nisaidie. Mkristo pia anahitajika kuwa mtu ambaye anafanya bidii na anafanya kazi na anapata kipato.
Asiyefanya kazi
Na asile, kwa sababu hata
Asile. Lakini awiko kwa Waluya, endelea lakini.
na muangalia katika Wathesalonike wa kwanza 4:12 anasema vizuri kwamba fanya kazi ya mikono yako. Fanya kazi ya mikono yako, na uwe mtu ambaye hategemei mtu.
Kabisa.
Kwa sababu kuna wengine wamechukua sasa, haimaanishi sasa ukiwa Mkristo au unakuwa ombaomba mitaani.
Ati
Sasa wewe Mkristo kwa sababu unafanya kazi ya Bwana. Sasa
unafanya watu watamani hata Ukristo.
mpaka watu wanakuona ukitembea umekunjamana uso, mpaka watu wanasema kama Ukristo ni huu, mimi sitaki kuwa Wakristo ni watu wamesononeka sononeka, mimi sitaki kuwa Mkristo.
Wanaona ni mzigo.
Na ndio hata Paulo mwenyewe alikuwa anasema yeye anatengeza yale
Majani.
Hema.
mahema, anatengeza na anapata kitu. Kwa hivyo nasi pia ili tuweze kuaminiwa, tuweze kuwa watu ambao wanatija katika kazi. Unafanya shughuli, unafuata hapa na pale, unajaza kibaba.
Mambo ya Walawi iliisha.
Kisha Mwenyezi Mungu amekupatia, Mwenyezi Mungu tena ana busara.
Unajua Walawi walikuwa wafanyi kazi.
Yaani amekupa siku 6. Fanya shughuli, jaza ghala lako
Fanya kazi yako.
Waswahili wanasema siku sita za kubangaiza.
za kubangaiza.
Mwalimu, kisha pale
Mwalimu Junior, nafikiri nataka tu pia uongeze.
na
Ukisoma Katika Matendo ya Mitume 7 mstari wa 9 ikitaja juu ya Israeli kina Yusufu kule nyuma, wasema wale wazee wetu wakamwonea wivu Yusufu, wakamuuza aende Misri.
Waisraeli.
Mungu akawa pamoja naye, akamtoa katika dhiki zake zote, akampa fadhili na hekima mbele ya Farao. Hiyo hadithi nafikiri tunaijua.
Kabisa.
Sasa tunakuta pia katika hali hii ya sisi katika mtaji huu wa kijamii, tunakuta kwamba kuna vitu ambavyo vidogo vidogo vinatusumbua.
Swala la mahusiano haswa.
Sasa unasikia kama uwivu, chuki.
Kutokuwa.
Endelea mwalimu.
Wajua hicho kisa ambacho umesoma kiko katika Mwanzo 21.
Ndio.
Unapata ya kwamba Yusufu alikuwa amependwa na hata alipendwa na Mungu.
Mwanzo 37.
Naam. Alipendwa na Mungu kwanza, kisha akapendwa na babake.
Na baba
Ndio.
Na Mungu aliona ni kama ana kipaji fulani, kwa hivyo akampa uwezo wa kuota ndoto na kutafsiri hizo ndoto.
ndoto.
Kwa hivyo alipokuwa na watafsiria ndugu zake, wivu fulani, wivu ukaingia. Sijui ingekuwaje ikiwa hawa ndugu za Yusufu wangempa tu ile support kuanzia mwanzo, wampe nafasi akue na wampe ule usaidizi kutoka chini.
Nafasi.
Sijui familia ya Yakobo ingekuwa vipi. Lakini hata jinsi walivyomgandamiza na kumdhalilisha, anapokwenda Misri anajinyenyekeza na anakuwa mtu mwenye heshima hata kwa mwajiri wake, kiasi cha kwamba anatoroka mke wa mwajiri wake, na anamheshimu Mungu pia, na anatii maagizo ya Mungu.
Ndio. Hata asemi kwamba anamheshimu nini, anasema mimi nitamfanya vipi Mungu dhambi.
Naam. Naam. Na unajua ukimpenda Mungu na ukitii amri zake, mahusiano yako na Mungu yataonekana kwa mahusiano yako na
Kwa
Na wanadamu
watu. Kwa sababu huwezi mtendea mwanadamu, huwezi mkosea mwanadamu mwenzako
wanadamu ndio.
unayemuona alafu mpende Mungu.
unayemuona na useme ati utamkosea Mungu.
Mungu ambaye ataumwa.
Kwa hivyo anapotoroka kwa sababu anajua anamkosea Mungu, anamfanyia heshima Potifa. Na anapokwenda, naam.
Acha nisome mwalimu. 39 mstari wa 9.
Mwanzo hiyo.
Mwanzo 39 mstari wa 9 inasema hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu?
Si unaona hilo swali? Na hapo ni mkuu wa nyumba na anaonyesha kwamba anaweza kuwa mwaminifu kwa kutunza rasilimali kidogo ambayo iko kwa nyumba ya yule tajiri wake.
Ndio.
Na anapokwenda gerezani na kuondolewa na mfalme, baada ya kutafsiri ile ndoto, sasa anakuwa mkuu wa nchi.
Ndio.
Yale mahusiano mema ambayo alikuwa nayo na vile vitu vidogo na ule uwakili mzuri ambao alionyesha, inafanya kwamba sasa ile social capital yake imeweza kuongezeka na amekuwa na sifa nzuri zaidi. Kisa chenyewe pia kinaonekana kwa mtumishi wa Mungu Danieli.
Ndio.
Unajua Danieli anatumikia wafalme nadhani watatu. Nebukadneza,
Nebukadneza.
Nebukadneza, Dario.
Belteshaza na Dario. Sio? Wakati wa Nebukadneza, anapomtafsiria Nebukadneza ndoto na anampa Mungu haki.
Ndio.
Hasemi eti nimefanya kwa uwezo wangu.
Anasema Mungu amenifunulia.
Anasema Mungu amenionyesha na amenifunulia na ndoto yako ilikuwa hii. Sifa zinamrudia Mungu, na sifa zinapomrudia Mungu, Danieli anainuliwa na anapewa cheo. Wakati ukifika Danieli 6, wakati wa mfalme Dario, Danieli anachunguzwa sana na hakuna dosari yote inapatikana katika tabia yake. Na kwa sababu ya yale mahusiano mema na watu, wakati watawala wengine wa Babiloni wanaondolewa, Danieli anabakizwa. Kwa hivyo ni changamoto tu kwa mtazamaji, mahusiano yako ni ya muhimu sana, si baina yako na watu peke yake, bali baina yako na Mungu.
Amina. Mnakumbuka Mwalimu Tabnacha, wiki iliyopita tuliongea juu ya mwanamke mmoja anaitwa Tabitha. Dorkasi.
Dorkasi.
Unakuta kwamba Dorkasi Mungu anaongeza maisha yake. Kumbe ndio tukasema kwamba ukiwa unafanya mambo mazuri, Mungu ni kama anataka uishi sana ili umtendee kazi, haswa utendee kazi kwa watu wake, ama ulishe kondoo wake.
Ulishe kondoo wake.
Na kuna kitu hapa ambacho nataka, kuna dhamana ya mtaji ama ya utaji. Nataka ukimaliza hapo hiyo sehemu, najua kuna kitu nataka kusema, lakini ukishasema niingizie na dhamana ya huu utaji, kwamba mimi nikiwa na social capital, nikiwa yani watu sasa wameshaniamini, watu wako na imani kwangu, wako na confidence kwangu. Sasa haswa the value thereof, Yani basi dhamani yake itakuwa ni gani katika kazi hii ya uinjilisti?
Asante. Pale tu ambapo tumetoka tu, nadhani naoanisha tu pamoja na uongozi hata wa kanisa, kwamba hata wazee na viongozi na wachungaji wakiwa watu ambao watakuwa na huu mtaji mzuri katika tabia zao na majina yao, itasaidia hata uongozi wa kanisa, itasaidia hata kupenyeza injili katika hali ya haraka sana, bila hata kupanda juu ya madhabahu.
Ndio. Ndio.
Wataangalia na wataona. Na unapopata hili basi kuna faida yake. Na napendezwa kwamba tunamwangalia Nehemia kwamba ndio mfano mzuri sana wa kutumia. Nehemia nitoe tu Nehemia 2.
Nehemia 2.
Nitoe tu kisa chake kwa ufupi kwamba Nehemia ni mtumwa. Ameenda nchi ya ugenini.
Nchi ya ugenini.
Kisha kwenda nchi ya ugenini anapawa kazi. Si kazi kubwa, lakini pia ukiangalia kwa ndani uidadisi ni kazi kubwa.
Kazi kubwa.
Kwa sababu yeye ndio anakuwa mtayarishaji ama mbeba kikombe ama cha mvinyo yule wa mfalme.
Wa mfalme.
Unajua ni kazi ndogo inaonekana, lakini pia ukiingia ndani zaidi unagundua kwamba ni kubwa katika hali gani.
Kazi muhimu katika ufalme.
Ni muhimu kwa sababu kuna watu saa nyingine wanapanga kuua mfalme. Ukikumbuka kisa cha Mordekai na mfalme ateka wakati ule, unagundua kwamba anapewa kazi ya kubeba mvinyo. Kwa hivyo ina maana kwamba kipindi kwamba mfalme aseme kwamba wewe ndio utakuwa unanibebea kikombe changu cha mvinyo, alikuwa amemwamini. Kwa sababu alijua huyu jamaa hata nitilia mbegu pale ama dawa yoyote ile. Nairobi wanaita mchele.
Mchele ndio.
Hata mtilia mchele. Kwa hivyo anaaminika. Kwa hivyo anapoaminika, anapokuja kwa mfalme sasa anamwambia mfalme, siku moja anakuja mbele ya mfalme amenuna. Na unajua mfalme anamwangalia hivi, anamwambia wewe huwa unakuwa mtu una bashasha bashasha. Leo inakuwa kuwaje?
Leo mbona umenuna?
Mbona leo umekunjamana, unakunyanzi kila mahali? Na hapo unaona kwamba tayari kuna jambo fulani ambalo unalipata ukiwa na hiyo huo mtaji ambao ni jina jema hilo.
Ndio.
Unapata kwamba unakuwa ni mtu mwenye bashasha, mtu mwenye furaha, hata ukihuzunika watu watajua leo Lameck.
Ni kama mimi. Mimi ni mkinikuta siongei si mtashangaa.
Tutashangaa, tutajua.
Nimepata ajali ya mdomo ama
Mbona wajipalilia?
Wow.
Kusema ukweli mkikuta siongei si mtafikiri nimepata ajali ya mdomo.
Aja. Jamaa yuko sawa, hata ukimwangalia hana kunyanzi.
Tuongee baadaye.
Jambo lingine ambalo linaonekana tena kwa Nehemia, namtumia kama mfano. Kwa hivyo mtazamaji wewe jiangalie pale uone unaingia vipi. Nehemia pia anapokuja mbele ya mfalme, licha ya kuwa ni mtumwa, anamuomba na mfalme anamwambia kwamba wewe niambie tu nini unataka. Yaani ombi na ombi anaposema anajibiwa mfalme mpaka anamuona anasema huyu jamaa anastahili hata kuwa gavana wa sehemu ile, kwa sababu
Na kama amenuna wacha nimfanyie afurahi.
wacha nifanye afurahi, kwa sababu amekuwa mwaminifu kwa madogo. Yaani mambo tu ya kuleta tu vikombe tu na divai ya mfalme, kisha unatoka kuwa mbeba kikombe hadi unakuwa gavana.
Amina.
Kwa hivyo kuna dhamana. Kuna dhamana.
Kinachonipendeza katika kisa hicho mwalimu, ukiangalia Nehemia 2:4 inasema, ndipo mfalme akaniambia, una haja gani unayotaka kuniomba?
Ndio.
Basi nikamwomba Mungu wa mbinguni.
Ndio.
Yaani alimepewa fursa na anakumbuka Mungu.
Hakusema tu anachokitaka. Amina.
Sijui kama hata mimi sijui kama ningekumbuka kuomba wakati huo. Sijui kama mtazamaji angekumbuka kuomba.
Ngeomba ploti ya Ruai.
Inanionyesha tu ya kwamba huu ni mtu ambaye nira yake yote ameisalimisha kwa Kristo na mawazo yake yametekwa nyara na Mungu. Kwa hivyo Mungu anapomuongoza siku baada ya nyingine, inafanya ule kiwango cha mtaji wake kinaongezeka siku baada ya nyingine.
Ndio.
Ndio sababu mfalme anamwambia sema tu nitakupa. Anajua kuna imani fulani, anaweza muamini huyu jamaa kwa kiwango fulani.
Ndio.
Kwa hivyo maombi ni muhimu sana.
Nafikiri hapo Mwalimu Lamek, nafikiri tukimalizia tu hapo na kuruka, tunakuta kwamba hapa mimi naona kwamba huyu jamaa anapokuwa ni mtu ambaye ni mchangamfu kila wakati, nafikiri pia yeye katika uchangamfu wake alikuwa anafanya mfalme pia anachangamka.
Naam.
Yaani ni mtu ambaye unafurahikia akiwa karibu, ni mtu ambaye akiwa karibu wewe pia unabaki umechangamka.
Unaleta bashasha. Kuna wale ukitoka ndio unachangamka.
Nafikiri ndio Ukristo unastahili kuwa hivyo. Unajua ukisoma katika Wagalatia 2:22 wanasema tunda la imani. Na katika tunda la imani kuna neno raha na kuna furaha.
Tunda la Roho.
Furaha.
Tunda la Roho kuna raha na kuna furaha pia. Sasa kumaanisha kwamba Mkristo hastahili Kuisha amenuna.
Makunyanzi.
Unajua naweza nuna tu nikisikia Lamek ameacha Ukristo. Hapo nitanuna.
Hilo lazima liniume.
Hilo litaniuma.
Hilo litaniuma sana hasa mimi.
Amina.
Hilo litaniuma. Lakini eti hakuna jambo lingine. Najua huwa tunasema kama Mungu ameleta raha katika roho yangu, basi nastahili kueleza uso wangu, niambie uso wangu kuna raha humu ndani.
Sambaza. Itoke.
Hii raha iweze kuonekana. Lakini ningependa kusema hivi kwamba je, mwalimu, tuseme mtu ambaye unajua anajaribu kuitoa nje tu kwamba sasa katika hali hii kama ile ya Nehemia, unajua kuna wakati ambapo mtu akija katika kanisa, sisi haswa wale wahubiri, mtu akija katika kanisa na ana mahali sehemu yake ambayo anauza pombe, sijui tunaweza mkubali alete sadaka yake. Unajua nimerudisha tu katika mazingira ya kanisani, ama itatuhuzunisha.
Umeleta faida zake zile.
Na kuna na sisi ambao tunatoa mashilingi, unajua yule ameleta cheki kubwa, na
Manoti.
Umeleta donge nono bwana.
sisi wengine ambao tuna imani na tunaleta mashilingi.
Umeleta hardware.
Sijui, hebu jaribu.
Unajua katika swala hilo, unajua jinsi Yesu anavyofanya kazi na jinsi anavyohusiana na watu ni tofauti sana na wanadamu. Jambo la kwanza, je, unafahamu ni nini kimemfanya huyu mtu kuleta hiyo sadaka?
Nafikiri umeelewa ni kwa nini nimesema jambo hilo. Nehemia aliitisha watu.
Ninaelewa. Ndiposa nataka kuiweka niulize maswali hayo kisha niweze kuizungumzia. Ya kwamba je, unafahamu ni nini kilichomfanya aweze kutoa hiyo sadaka? Haujui. Kama haujui, basi hauna uamuzi wa kufanya nini?
Hauna uamuzi.
Wa kukataa, kwa sababu kile amemletea nani?
Mletea Mungu.
Amemletea Mungu. Wewe huyo huyo Mungu unampelekea yako, si ni kweli? Imani yako na Mungu ni yako peke yako, na yake na Mungu ni yake peke yake.
Ni yake.
Nehemia baada ya kuonekana kwamba ana huzuni kwa sababu ya ule mtaji. Unajua mtaji ni kitu ambacho unapewa kwa ajili ya kukikuza.
Ndio.
Ni pesa. Unajua mtazamaji anaweza asielewe mtaji nini?
Ama wanaita capital.
Mtaji. Ni pesa umepewa kuanzisha biashara, hii pesa inakuwa.
Capital.
Na sasa kwa sasa hivi hii pesa ambayo ni mtaji wa Mkristo ni tabia nzuri.
Ndio.
Sasa hii tabia nzuri Nehemia alipokuwa akiifanya, alikuwa anaifanya kwa moyo wake wote. Hii tabia alikuwa anaifanya kwa moyo wake, furaha. Na mfalme alikuwa akifurahia kwa furaha ya mtumishi wake. Ndiposa tukasema tunapowajali tutatenda kwa moyo mzuri, moyo mkunjufu.
Amina.
Sasa wakati hatutendi mema kwa watu, kunakuwa na
Sasa hapo
Kunyanzi.
huzuni.
mwalimu, asante kwa kunielewa. Kwa sababu kuna watu ambao wamesema wana imani lakini hatuwatendei watu neno lolote zuri.
Sasa hapo
Ama tuna na kuna watu ambao ni wenye dhambi, wale wanaotenda mambo mazuri.
ndipo
Endelea mwalimu.
Na wanakashifu matendo na hata tendo zuri hata moja hawana.
hapo ndipo palipo na shida. Kwa hivyo wakati huyu mtumishi wa Bwana anapotenda na mfalme anaona ya kwamba leo huyu jamaa hajawa sawa, unakuta kwamba anamuuliza nikufanyie nini?
Hana bashasha.
Inatupatia somo moja. Kuna watu tutakapokuza mtaji wetu vizuri, kuna watu ambao si wa Kristo, wa dini yangu, wa imani yangu,
Na watakuja.
Ndio.
lakini kwa sababu nimeukuza ule mtaji vizuri na wamenufaika, watatambua kuna kitu nyuma yangu, na huyo ni Mwenyezi Mungu. Na kwa kufanya hivyo, hata wakuu wa serikali watashirikiana nasi kwa kutoa pesa zao.
Amina.
Ndiposa nikasema huyu mtu anafanya biashara haramu, ameleta sadaka.
Si mshiriki.
Wewe hujui Mungu alimzungumzia namna gani? Acha nimalize.
Mwalimu Junior, aliyepewa vingi, ye kwake vitatakwa vingi,
Lakini kama kuna mshiriki.
Vingi.
si ndio? Ukifanya makosa madogo unataka na uchape viboko viwili tu. Ingawa mama yangu hakujua hiyo.
Huyu alikuwa sawa.
Makosa madogo na makubwa yalikuwa sawa tu.
Iko mtundu sana.
Nafikiri alafu na utundu tulizaliwa nao.
Wewe ulikuwa mtundu sana.
Yesu alikuja kutuokoa tu. Tulizaliwa na utundu. Alafu tunakuta kwamba alafu na yule ambaye anaonyesha imani katika madogo pia inaonekana kwamba akipewa makubwa pia hata nini. Mwalimu kwa na ni mawazo yako ya mwisho pia.
Wajua sisi tunajua na tumepewa hiyo nuru. Na tukipewa nuru tumepewa jukumu ya kwamba nuru yetu lazima iangaze kwa watu.
Watu wote.
Kwa hivyo hii nuru itaangaza kwa njia gani? Lazima tufanye matendo yanayofaa na tuyafanye kwa njia mwafaka.
Unajua waweza kuwa na ujumbe mzuri, lakini mbinu zako za kufikisha ujumbe
Ndio.
Zikawa mbovu.
huu ni mbovu. Wajua utaulizwa kwa nini hukufikisha ujumbe wako. Na waweza kuwa huna ujumbe lakini unatumia mbinu nzuri na ile hali yako ya kuboronga mambo inafanya kuwafikia watu.
Wewe ni taa inayotoa moshi.
Naam. Kwa hivyo kipigo chako kwa sababu ya kuwapotosha watu kitakuwa kidogo jepesi kuliko yule ambaye alikuwa na ujuzi lakini alitumia mbinu mbovu kufanya nini? Kufikisha huo ujumbe wake.
Asante.
Kuna ule mfano wa Waisraeli wanapotangamana na watu wa Moabu. Kwa hivyo inafaa licha ya kwamba tunawaalika watu waje kupeleka ujumbe na sisi, ni jukumu letu kuhakikisha kwamba mikakati ambayo tunatumia haituvuti sisi kurudi katika njia zile zao,
Ni miema zao.
Amina.
bali ni wao waone njia na wajifunze kutoka kwetu wakati tunapofanya kazi pamoja.
Amina.
Amina.
Asante Mwalimu Lamek.
Naam.
Sisi ni taa ya ulimwengu. Sasa nafikiri katika mazingira haya tu
Katika mazingira hayo mimi ningependa kusema jambo moja ya kwamba tumepewa, nadhani wiki jana tuliweza kuzungumzia kwamba kabla hatujawafikia watu inabidi tuweze kupanga mikakati.
na mpango
Na nadhani ni hiyo tu kabisa.
muhimu.
Mimi nitasema hilo tu kwa sababu kama tuna nuru na tumependelewa kulingana na Kumbukumbu la Torati 4:1-9, basi tunafaa kuwa na mikakati miema kwa ajili ya kuwafikia watu.
Amina. Mwalimu Tabnacha.
Mimi nitamaliza tu na Mathayo 5:16 kwamba tuyatende mema ili watu wanapotutizama wamuone Mwenyezi Mungu.
Wamuone Mungu. Amina.
Mtazamaji, inawezekana kwamba katika hali yako ya Ukristo na katika tabia yako nuru ya Mwenyezi Mungu ikakosa kuonekana. Na inapokosa kuonekana ni vigumu sana kueleza mtu chochote kinachomhusu Mwenyezi Mungu na hali nuru yako haipo. Hivyo basi tunaomba kwamba sisi kama Wakristo tunafaa mwanzo tusome maandiko. Na tukishasoma maandiko tutapata ule mwanga, itatuonyesha mahali tulikotoka na mahali tunakokwenda. Ndio sababu sisi husema soma unabii utakufungua macho. Na ukisha kufungua macho utajua siku zimekwisha. Na ukishajua siku zimekwisha utakuambia kwenda kufanya kazi yake. Lakini shida ni kwamba mtu asiposoma, haswa mtu asipoelewa unabii, mara nyingi unakuta tunasahau. Na sisemi usome unabii uelewe ati kila kitu. Tumesema hapa kwamba nuru ndogo ambayo uliyofunuliwa, itumie nuru hiyo. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Hivyo basi weka nuru yako juu ya kiango ili watu waone matendo yako, waweze kufurahikia matendo yako, wakamkubali Mwenyezi Mungu aliye ndani yako.
Amina.
Hivyo basi usizubahe na hii talanta uliopewa. Asiyetenda mema naye ajua huyo ni mwenye dhambi. Sasa usiingie katika hali ya mwenye dhambi wa kutotenda. Tunatumai kwamba somo hili limekuwa la manufaa kwako. Tumetumai kwamba watu ambao ni wa kanisa, tunajua kwamba mtaenda kufanya mikakati kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Kujenga makanisa ni kazi nzuri. Kununua vitu katika kanisa kazi nzuri. Lakini kazi tuliyotumwa isisahaulike. Ikisahaulika kanisa hilo limekufa. Asante mtazamaji kwa kuwa nasi. Mwalimu Tabnacha, tungependa tufungie kwa ombi.
Tuamini tuombe. Mtakatifu Baba uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe na lihimidiwe. Nakushukuru kwa kuwa nasi katika mchakato mzima huu, yale yote ambayo tumeweza kufunzana kutoka katika maandiko yako matakatifu, ili kwamba tuweze kutoka nje na kuwa mtaji bora ambao utawavuta wengi kupitia na tabia zetu. Kuwa na mtazamaji, zidi kumhekimisha katika yote, na kubwa zaidi, ujapo na ufalme wako tusiwe katika lile fungu la kukosa. Ni katika Kristo Yesu tumeomba na kuamini.
Amina.
Amen. Asante walimu, Mungu awabariki.
Nawe pia.
Mtazamaji, uwe na wikendi nzuri. Mungu akubariki.
Amen.
Kipindi hiki kimekuwa hewani kwa hisani ya mchango wako. Endelea kufanikisha kipindi hiki kwa matoleo yako kupitia nambari yetu ya M-Pesa 669657.